Sasa ukikutana kanisa haina maombi lakini ina kichundo, jua ya kwamba toka muuloko na kufia amo. Kanisa sio kichundo, kanisa ni maabudu, maombi, sifa na mafundisho. Kanisa inatengeneza watu kupitia maombi, kanisa inatengeneza watu kupitia nyimbo, kanisa inatengeneza watu kupitia sifa, kanisa inatengeneza watu kupitia mafundisho. Katika kuomba utajazwa, katika kuomba utatabiri, katika kuomba utapanda level, katika kuomba utapanda kila kitu. Maana maombi inafufua watu, maombi inabomola, maombi inafaa deliverance, maombi inainua kila mtu yeyote. Kwenye kuko maombi, lorsqu'il y a aussi la manifestation du Saint-Esprit, automatiquement nous devons intercéder pour les gens touchés. Nasema hivi, wakati mtu anaanguka na mapepo, kazi ya waombaji inapatikana, maana wataintercede kudelivre ama kutosha mtu kwenye alikuwa anakuya kwa Bwana, maana anakuwa libre. Meleo kanisa watu wanaanguka, wanabacha wanatembeako, wanabacha wanatembeako. Sasa kumbe ni mapepo balitupia mu watu juu basi badelivre. Na kwambia kwa jina la Yesu, na mapepo zitatoka na wachawi wataacha maisha yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu alipomaliza kufanya nini? Kuomba. Alipomaliza kufukuza wanyang'anyi, kanisa ikabakia. Biblia inasema wakakuja ndani wakaomba. Wagonjwa walipokuwa nje wakafanya nini? Wakaingia hekaluni wakafanya nini? Wakapona. Ni kusema unapoingia kanisani ukiwa na magonjwa, magonjwa inafanya nini? Inapona. Maana kanisa inaponya, kanisa inainua, kanisa inabariki, kanisa inafungula watu. Kanisa si chama, kanisa si butike, kanisa si chambre de prière. Kanisa haiko fasi pamba fanya ni pa kuchezea, lakini mahali parakontire weye na Mungu. Mkiongea weye na Mungu, ukicheza weye na Mungu, ukiabudu weye na Mungu, ukisifu weye na Mungu. Njoo kanisa. Kanisa haiko siasa. Watu wengi wamegeuza kanisa sawa ni shamba. Acha nikwambie, ukiingia mkanisa ambapo hamna maombi, jua hakuna mzima ndani.